Umaarufu wa teknolojia ya droni barani Afrika unatajwa na wataalam kama ulioongezeka kwa kasi kubwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja sasa, hususan kutokana na haja ya vyombo hivyo kusafirisha vifaa vya kitabibu au hata dawa za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Chuo cha kwanza kabisa barani humo kufunza teknolojia ya droni kilizinduliwa mwaka jana kikiwa na wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali yakiwa ni pamoja na Tanzania, Uganda, Kenya, Botswana, Sierra Leone na Ethiopia. Chuo hicho kilijengwa kwa ushirikiano wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF na serikali ya Malawi kufuatia mradi wa majaribio ambapo droni zilitumika kusafirisha vifaa vya matibabu, kupiga mimea picha na kusaidia katika utafiti wa milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu. Shauku ya kuwa wanafunzi katika chuo hiki imeendelea kuongezeka kadri habari zinavyoenea katika nchi mbalimbali barani Afrika kuhusu taasisi ambayo inatoa mafunzo ya kipekee ya taaluma ambayo miaka michache iliyopita ilikuwa haijulikani na wengi. Emmanuel Nasolwa mwenye umri wa miaka 26 ni raia wa Tanzania na mmoja wa waliofaidika pakubwa na mafunzo walioyapokea katika chuo hiki kufikia sasa.
For a short time that I've been in here, I've been able to create this drone because this drone.
Kwa muda mfupi ambao nimekuwa hapa, nimeweza kuunda droni. Nimeijenga kwa kutumia mikono yangu na vifaa ambavyo nimepewa. Walitupatia vifaa hivi vyote na maelezo kuhusu jinsi ya kujenga chombo hiki. Nilifuata maelezo yote mpaka nikaiunda droni.
UNICEF ndiyo iliyoharamia mafunzo ya kundi la kwanza la wanafunzi. Rudolf Schwenk, mwakilishi wa kitaifa wa shirika hilo nchini Malawi, anasema ameridhika na jinsi programu hii inavyoendelea kupata umaarufu.
So this is a very significant step to help young people obtain 21st century skills.
Hii ni hatua muhimu mno kuwasaidia vijana kupata teknolojia na ujuzi wa karne ya 21. Mwongo huu ambao umeanza tu utakuwa kidigitali, na ili kuwasaidia vijana kuongeza ujuzi wao, kujifunza kuhusu teknolojia ya kidigitali, kujifunza kuhusu drone, itakuwa ni hatua kubwa sio tu kwa Malawi bali pia kwa mataifa mbalimbali barani Afrika.
Kwa mhandisi mwanafunzi Lydia Elias kutoka Ethiopia, ambaye alikuwa mmoja wa wanafunzi wa kwanza 26 kusajiliwa katika chuo hiki kujenga na kuendesha droni ili kusaidia katika juhudi za kutoa misaada ya kibinadamu barani Afrika, ilikuwa ndoto yake ya utotoni, na kwa sasa kama mmoja wa wanafunzi chuoni hapa, ndoto yake imetimia. Inatarajiwa kwamba kufikia mwaka ujao wa 2022 chuo hiki kitaanzisha programu ya miaka miwili bila malipo ya shahada ya uzamili katika taaluma ya teknolojia ya ndege zisizo na rubani. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.